Huyu Jemo anataka nini kwangu? Au mimi ndo nataka kitu kwake, alafu sijui. Nitaenda kwake nikajue ana siri zipi, kwa kuwa simuelewi. Asijakawa jambazi alafu nikaja nikafungwa. Mungu wangu.
Pole kwa matatizo yaliyompata babako.
Asante sana, nimeshapoa hata hivyo. Sema sijui hata naanzia wapi.
Mimi nafikiri ungeanza kwa kumkatia rufaa. Miaka 3 ni mingi sana kwa mtu aliyeua bila kukusudia.
Lakini nimetoka kuongea na bosi Mdoe, ameniambia hakimu amemwonea huruma na ndo maana amemfunga miaka hiyo.
Unajua nini? Kabla sijaanza kufanya kazi Premier First, nilishawahi kuwaga secretary wa wakili mmoja huko mjini. Nakwambia ukweli Regina, miaka 3 ni mingi.
Basi itabidi unipeleke kwa huyo wakili.
Hapana, siwezi.
Kwa nini sasa? Na wakati hayo mambo yote wewe umeyajulia huko.
Alinitaka kingono, nikamkataa.
Don't irritate our girl.
Mimi ananiudhi anaposema kwamba sio wazazi wake.
So remember what the doctor said. Si unakumbuka?
Sawa. Lakini Eliza, wewe vinakuingia akilini kabisa. Tunyanyue miguu yetu mpaka Zanzibar, 1 2 3 Zanzibar. Tukajitafute sisi wenyewe wakati tuko hapa hapa. It's a big no.
Wewe kama hutaki kwenda, mimi nitaenda na mkeo. Tupe nauli.
Wewe, hawa watu wachukue wakafanya usafi, wapige deki, waokote majani, uchafu mpaka jioni. Hakikisha wanafanya kazi mpaka jioni.
Sawa afande.
Afandi, vipi kuhusu mwanangu Lukumani?
We ni mzazi wa Lukman?
Ndi mwanangu.
Kumbe maji hufuata mkondo eh? Lukman hatuwezi kumwachia kwa sababu bado ana uchunguzi na kesi zake. Hey. Lukman ana kesi ya utekaji nyara, ana kesi ya ubakaji. Tutaendelea kumshikilia hapa mahabusu mpaka uchunguzi utakapofanyika. Wapeleke bwana, wanapoteza muda. Wakaanze kazi mapema mzee.
Lakini si kama za kweli afande.
Wewe. Aha, Regina, kuna kitu chochote unataka nikusaidie?
Ya, mimi najua inspector wewe unaijua sheria vizuri.
Ndio.
Sasa kuna jambo mimi linanisumbua.
Jambo lipi?
Wewe kwa unavyoona kile kifungo cha miaka 3 alichopewa babangu anastahili kweli?
Ni swali zito. Swali zito sana. Hata mimi sifahamu, lakini hakimu aliyehusika na kesi hiyo yeye ndo anajua kwa nini alimhukumu kifungo hicho. Sababu yeye ndo anajua kutokana na mazingira labda sababu, lakini sifahamu kwa nini kwa kweli nisiwe.
Henry hakuwa kwa kukusudia. Hakuwa kwa kukusudia. Henry alikuwa anahitaji baadhi ya dokumenti kutoka kwa marehemu. Kwa hiyo hakuwa kwa
Shika.
Sitaki.
Tunu, sikiliza nikwambie. Utakosa pesa na mtoto hutompata. Na alafu nataka nikukumbushe kitu kingine. Ukumbuke kwamba mimi nilisaini mkataba wa kuuziana mtoto na Waridi, na hatumwezi Waridi kwa lolote, na hatutakuwa na uwezo wa kushindana na Waridi kwenye mambo ya hela.
Hayo mambo sitaki kujua.
Tunu, nitachukua hizi pesa zote na mtoto hutompata. Ndio nakwambia mimi. Nakwambia hizi hela hizi nachukua zote.
Yaani hizi pesa zote unazichukua kama nani?
Ndio nakwambia.
Kwanza ni shilingi ngapi hela zenyewe hizi?
Milioni 2 hizo. Kwanza nimefanya makosa kukupa hizi hela wewe. Na nimekosea sana kugawa hizi pesa nusu kwa nusu. Ulinizika hela za mara ya kwanza.
Hivyo Bidu una hata haya eh?